Yake Mungu, bahari na vyote vikaavyo humo, udongo mzuri miti twaiona, wanyama wa kila aina mwituni, vyote vyake, vyote vyake.
Yale mambo yanayotuhusu sisi wanadamu, Baba Mungu alipotuumba sisi wanadamu, alitaka apate sifa kutoka kwetu we, lakini sasa wanadamu wamefanya kinyume na kusudi lake Mungu aliyeko mbinguni. Tulitakiwa sifa zote tumkabidhi yeye Mungu mkuu anayestahili kusifiwa.
Tuna sababu za msingi sisi kumsifu Mungu. Ametupa vitu kedekede mwanadamu waviona. Kwa nini unashindwa kutafakari? Una tatizo gani? Sogea hapa tukuombe kwa Mungu upate kuelewa. Unachukua sadaka kupeleka kwa waganga wa kienyeji. Kufanya hivyo wamtukuza shetani asiyestahili. Kama ungelileta sadaka kwa Mungu wa mbinguni, hapo ndipo mahali sahihi, fanya hivyo. Tuna sababu za msingi sisi kumsifu Mungu. Ametupa vitu kedekede mwanadamu waviona. Kwa nini unashindwa kutafakari? Una tatizo gani? Sogea hapa tukuombe kwa Mungu upate kuelewa. Unachukua sadaka kupeleka kwa waganga wa kienyeji. Kufanya hivyo wamtukuza shetani asiyestahili. Kama ungelileta sadaka kwa Mungu wa mbinguni, hapo ndipo mahali sahihi, fanya hivyo.
Huyo unayempelekea kuku hastahili, huyo unayempelekea mbuzi hastahili, huyo unayempelekea ng'ombe hastahili. Acha.
Wewe unapoteza.
Huyo unayempelekea kuku hastahili, huyo unayempelekea mbuzi hastahili, huyo unayempelekea ng'ombe hastahili. Acha.
Mungu wa baraka.
Huyo ndiye Mungu Baba aliyekupa mume.
Isaka alipewa Rebeka,
Huyo ndiye Mungu Baba aliyekupa mke.
Hana akapewa Samueli.
Huyo ndiye Mungu Baba aliyekupa watoto.
Mungu wa baraka.
Huyo ndiye Mungu Baba aliyekupa vyote. Leta.
Elekeza kwa Bwana, ambatanisha na sifa. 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 Elekeza kwa Bwana, ambatanisha na sifa.
Shukurani na sifa leta kwake.
Papa Kumenya waambie.
Amekupa mapesa, leta kwake.
Mzee Makala sema.
Amekupa mazao, leta kwake. Amekupa mifugo, leta kwake. Shukurani na sifa leta kwake. Amekupa mapesa, leta kwake.
Wapi Chabionda?
Amekupa mazao, leta kwake.
Wapi